For now I'm not married, but nilikuwa kwa relationship kitambo kwa baba ya huyu mtoto, but ali have to pass.
Mhm. Mhm.
It happened hivi, baba mtoto hatukuwa tunaishi na yeye, but tulikuwa college moja, so ni ile nili have kupata ball yake tukiwa shule.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Tulikuwa tunaishi pamoja but we were communicating hivyo, alikuwa anasaidia mtoi hivyo.
Mm.
Ikafika around one year, yeye alikuwa amemaliza shule.
Mm.
Mi after kujifungua, mtoto akakaa akafika one year.
Mm.
Sasa siku moja akapata accident.
Mm.
We were planning to marry each other. Akapata accident na hapo ndio nilimpoteza.
Mm. Mliachana.
So huyo mtu tulipatana alikuwa abroad, alikuwa nchi zingine.
Nje za nje hizo.
So tukapatana, after kupatana hizo miaka za kwanza hatukuwahi meet.
Mm. Mm. You are just chatting, hamkuwahi onana.
So alikaa almost 3 years tukichat.
Mhm.
Mi nikijua tu niko na mtu na atakuja tukae pamoja akikuja.
Mtapatana. Mm.
Ukiwa Kenya na mtu wako ako majuu
Mm.
na huyo mtu hujamsoma first na hujui ako aje, huwezi weka 100%.
Mm.
Unaona kama mimi siku unaona kama mimi kitakuramba.
Kwake. Mm. Kitakuramba.
Unaona kama mimi nilikuwa najua niko na mtu.
Mm. Mm.
In fact sasa ningekuwa nimeolewa kitambo.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe. Thank you my people. Thank you for your subscribe. Mwingine amesema thanks for returning subscribers. Ndio? Inamaanishanga nini?
Wenye wamerudi ama wakarudi kuwatch.
Yaani wali subscribe na wakarudi kuwatch. Kuwatch.
Oh, wali subscribe wakarudi kuwatch.
Na wana watch. So mimi nimesema asanteni sana na manze, it's a journey, si kitu rahisi na it's a blessing from God. Na mi kwa wale watu wamenisubscribe, mi nimesema thank you. Thank you and be blessed manze. Ndaishi watu kama litwanga Leshi, kuna watu kama kuna Leshi, kuna Last Born, kuna Daddy's Girl, kuna Aziza, kuna Debi, kuna a lot of people. Mi nimesema thank you for your fan base. Nimesema asanteni sana. There's a lady here we want to share some little story with her. Mmeniona naye mahali tukapiga prank, tukapiga, lakini akaniambia kuna ka story pia kanamfinya, we can share. Na mimi nikamwambia if we can share story bas pia ni sawa. Nitakukaribisha karibu.
Asante.
Kwa wasio kujua tukuite nani?
Kwa wasionijua, mimi naitwa Mercy Nzilani.
Mercy Nzilani, who is Mercy Nzilani?
Yeah.
Mercy Nzilani ni nani?
Mercy Nzilani ni content creator. He's still a mother. Na tuseme hivyo.
Before tuendelee content creator, what do you do? Mercy Nzilani anafanya content za Anikana Show. This is the second time nikiwaambia anafanya Anikana Show, yani anawaanika. If you have a guy unaona ampelekani poa, she's here. If una shuko na yani una namba yake anasijua unapeananga namba
Nitafute. Namba naikanga hapo chini ya video.
ya video yako. But what we are sharing here is not about Anikana Show.
So
Sasa tuaniki mtu hapa. So tutaweka tu namba, if mtu atakutaka kureach atapiga hiyo namba, si ndio? Mercy, mimi nataka tupige story kidogo concerning about you. My name is Kito. Na wengi wanijua kama Kito. Nitakwambia tu my name is Kito. Unaitwa Mercy Nzilani. Mercy, we ni Mercy from where? What do you do? Kitu kama hiyo, tukujue kidogo tu.
Okay. Mi naitwa Mercy Nzilani. Najua wengine mnanijua, nafanyanga loyalty test. Naweza fanya pia Anikana Show. Na mi ni content creator. I'm still a mother. A mother of one. Na Akamba tribe. Ama nini ingine unataka kujua?
Wakamba watakomend waseme Mkamba wetu wesi.
Ama kitu
Hebu salimia watu kwa Kikamba.
Mwaseo.
Mweseo.
Mwaseo.
Mwaseo. Mwaseo is the language. A greeting, zin salam. Hey guys, wacha tuingie kwa mada yetu ya leo.
Salamu.
Mercy, nimetaka kujua we umesema we ni content creator. That's what you do. Hiyo ndio unafanya for living ama kuna kitu ingine unafanya for living kando na content creating?
So mi content nimeanza juzi, so hakuna venye saa kwa saa hii naweza sema nafanya for living juu sija grow. So kitu nafanya for living, I'm still working. I'm a business lady. So nafanyanga biashara hapa kule hapa.
Wewe ni mwanabiashara.
Mi ni mwanabiashara.
Mtu akitaka nini akupate? Waambie ukitaka nini unipate. Na unakunywa drink yako?
Nakunywa. Mtu akitaka kutengenezwa, yani nafanya mambo ya beauty and salon.
Beauty and salon.
Mtu akitaka kusongwa, akitaka kutengenezwa nails, akitaka kutengenezwa everything concerning na beauty na hair dressing.
Hizo ndo.
Hizo ndo vitu mi hufanya.
Hizo ndo wewe hufanya. Unapatikana wapi? Kazi yako inapatikana wapi?
Kazi yangu iko Githurai 45.
345. Huko ndo unapatikana.
Uko,
Okay, basi tuingilie personal kidogo vitu story fulani hapa hivi. Umesema you are mother. In short, are you married?
For now I'm not married, but nilikuwa kwa relationship kitambo kwa baba ya huyu mtoto, but I have to pass some years back.
Yo, pole sana.
So I've been single kwa hiyo muda, but sijakuwa single vile. Ni story mrefu.
Ukipata una
Nikipata
kanatembea.
kanatembea.
Ikikosekana kanatulia.
Pia ni sawa.
So hamna haraka.
Hatuna haraka.
Mtoto ako na miaka ngapi for now?
Mtoto kwa sahi ako na 6 years. Yes.
Kwa 6 years. Is he or she?
He.
He is a boy.
Yeah. Hii ni wa mandume.
Kama ningependa kuuliza, kama maybe watu wangependa kujua what happened before baba ya mtoto apass. What happened, yani yenye ilimleta hiyo kupass.
So ili happen hivi, baba mtoto hatukuwa tunaishi na yeye, but tulikuwa college moja. So ni ile nilihave kupata ball yake tukiwa shule.
Mkiwa kamba sasa.
Yeye alikuwa fourth year, mi nilikuwa first year. So venye nilihave kupata hiyo mimba yake, si tukuwa tunaishi pamoja, but we were communicating hivyo, alikuwa anasaidia mtoi hivyo. Ikafika around one year, yeye alikuwa amemaliza shule. Mi after kujifungua, mtoto akakaa akafika one year. Sasa siku moja akapata accident. We were planning to marry each other. Akapata accident na hapo ndio nilimpoteza.
Mliachana. Pole, nini unataka kulia? Pole, ni kitu imehappen like tuseme like 5 years ago.
Some years ago.
Some years ago.
But he was a very, very good man.
Alikuwa mtu mzuri.
Alikuwa mzuri sana. But Mungu huchukua wale watu wazuri, anaacha wabaya.
Anaacha wabaya. That is what we know. Na pia kwenye wanaenda, huenda wanaenda kufanya mazuri. So hatuwezi pinga Mungu kwa kile kenye amefanya. Mercy, pole kwa hilo, na I think watu wengi watakwambia pole kwa hiyo. Yeah, pole sana. Na I think Mungu kwenye amekuweka saizi bado unafurahia.
Nafurahia. Hata na hope tapata mwingine kama huyo, bado watu wako.
Ningependa bado watu wako. Mercy, ningependa kuuliza swali lingine.
Sina haraka.
Since there, after hiyo kitu imehappen, baba mtoto ametoweka kwa mapenzi ya Mungu penye kuli happen, umewahi in another relationship?
Nishaijipata in another relationship. Na hiyo relationship ilikuwa, tulikaa na huyo mtu almost a year, 2 years. I think si 2 years. Tulikaa kaa sana. So huyo mtu tulipatana alikuwa abroad, alikuwa nchi zingine.
Nje za nje hizo.
So tukapatana. After kupatana, hizo miaka za kwanza, hatukuwahi meet.
You are just chatting, hamkuwahi onana.
So alikaa almost 3 years tukichat. Mi nikijua tu niko na mtu na atakuja tukae pamoja akikuja.
Mtapatana.
So 2 years back alikuja. After kukuja huku tukahave mi naenda kwake, yeye anakuja kwangu.
Yanakuja kwako.
So wenye tulikaa kaa na yeye sikuwa nimejua, unajua mtu akiwa mbali huwezi jua true colours zake, tabia zake.
Tabia zake,
So msee ni ule wale watu wako drunkard, mtu mlevi, na venye mnajua mtu mlevi, nothing you can do.
mtu mlevi.
Kuna watu walevi wazuri, but kuna wengine walevi, Hakuna kitu mnaweza fanya na yeye kitu ya kwanza. Kazi ni kukunywa, vurugu, yani ni msee alikuwa toxic. Sasa hiyo mwaka ya kwanza, sasa mimi nilikuwa nashindwa ndaachana na yeye aje.
After amekam.
Sasa venye tulikaa, akakuwa ni msee, yani msee very violent, yani ako toxic. He, mi nikashindwa, huyu mtu tutakaa na yeye kweli? Nikaanza kumtoka.
Pole pole.
So after kumtoka, ikabidi anakataa, hataki tuachane. Anakataa cha kabisa kabisa, amekataa, amekataa. Tunajaribu kuachana, hataki, hataki kabisa, ni kama anataka kukaa na mimi na lazima. So ilibidi, ilikuwa last hii mwaka tu. Hii mwaka last year tu.
Last year.
Ikabidi mi ni take action. Nikaenda hadi kwa polisi. Juu mse, nikaripoti.
Ukaripoti.
Juu alikuwa mviolent, kakitu kadogo mviolent.
Anakupiga, anakufa.
Anajaribu kuni, yani aibu ndogo ndogo. Si mnaelewa mambo ya mtu mlevi. Mlevi ni mlevi, kama hajakunywa ako sawa. Lakini akikunywa alikuwa tu violent. Nilikuwa namuona hivi hadi nashtuka akilewa.
So after
So after nimeenda sasa polisi, juu alikuwa sasa ameanza kusema sasa lazima tukae na yeye. Anakuja mahali nafanyia kazi, anaanza vurugu, anasema lazima tukae na yeye. Yaani anakuwa mtu, unaelewa mlevi venye hukuwa akikunywa.
Yeah.
Anakuwa yani akikaa mahali amekaa anaweza kuja hapo kazini aseme hatoki hapo. Anataka ajue mwanaume mwenye anakujanga wapi hapo. Sasa hiyo umeshamwambia atafute wasichana wengine.
Yeah.
Wasichana ni wengi.
Sasa anaona ni kama umepata mtu anakuja kuchunga eh.
Juu wewe umekaa, juu wewe umekaa umeona huyu mtu muwezi kaa na yeye juu utapatwa na depression, utapatwa na stress, kuwe na pressure. Na siku hizi mtu hajisumbui na mambo kama hizo. Ukiona vitu kama hizo unajitoa. Ukiona mtu hamwezi kaa na yeye, si lazima ukae na mtu juu huyo mtu atakupea stress kitu ya kwanza. Kitu ya pili utagonjeka juu yake. Unaona? Na si vizuri. Hii maisha saa hii ni vizuri mtu akae na furaha.
Kujilea na kujilinda na furaha, kujifurahisha,
Furaha. Furaha ni kitu ya muhimu kwa maisha ya mtu. So wewe ukikaanga umekasirika kila saa, mtu amekukosea ametoka na huko. Unajua mtu mlevi na mwenye si mlevi obvious hawaezi elewana.
hawezi elewana.
Ah, mimi nikasikia hiyo maisha ni ngumu. Na hivyo ndo tuliachana mimi.
Hivyo ndo mliachana
Mimi nikaenda akapewa warning, mimi tukaachana hivyo.
kwa polisi sasa.
Mimi tukaachana hivyo juu alikuwa anakuja akiniona mahali kwa barabara ananikimbisha. Unaona? Yaani alikuwa ananisumbua.
Huyu mtu alikuwa mkubwa kwako, age yako, ama juu mtu mmepatana online lazima maybe kukuwe either mkubwa mdogo, yani it's like inaweza kuwa tu medium. So yeye alikuwa age gani kwako?
Yeye alikuwa, tulikuwa age almost. In fact, tulikuwa age almost na hakuwa ati mkubwa ama mdogo, tulikuwa tu tuna rhyme.
Mdogo, just your age.
Tulikuwa tuna rhyme.
So since mtoke hapo hujajipata kwa relationship ingine tena?
Ah, sijajipata. Kwa sahii nimetulia, nione Mungu atafanya mambo gani.
Saizi ukapata mtu.
Sasa nikipata mtu na bora tunaelewana, bora ni mzuri, bora tunakaa na furaha, nacheza kama mimi.
Na unacheza kaa wewe. Najua kuna mtu ana comment pale anasema yeye anataka mcheze kaa yeye. Hajasema eti anataka kucheza na mtu yoyote ati tu. Najua comment zitaanza kuja, Kito, tupe namba. Kito what? Serious. Watu wangu wanakuanga wazuri.
Si mtu yoyote.
Wataanza kuitisha namba yako. Amesema akipata mtu mzuri atacheza kaa yeye. So hatujasema eti anataka mtu, lakini amesema in case apate, hata apate mtu mzuri. So what are your plans for now? After umetoka kule kwote, plans ama nani saizi ukusaidia kusomesha mtoto ama ni wewe mwenyewe, what are your plans?
Mi kwa sahii ni mi nang'ang'ana. So nang'ang'ana peke yangu kwa sahii. Sahii sina mtu. So lazima nitie bidii mtoto wangu asome. Lazima nifanye kazi. Juu yeye alikuwa ananisupport. So unaona saa hii niko peke yangu, lakini lazima mtu ajifunze
Kutafuta.
kutafuta. Juu mi nimezoea kutafuta tangu huyo mtoto niache na yeye akiwa na 1 year. Nimezoea, nimemlea mpaka hapo. So lazima tujikaze, lazima pia tufanye kazi. Na ndio unaona niko huku, niko huku, niko kwa content.
Uko huku, uko pale, uko pale kwa content, yani ku make sure yenye itajipa ichibe.
So nikakaa, so siku moja nikiwa nimekaa hivi, beshte yangu akaanza kuniambia, "Mercy, usiingie kwa YouTube. Usiingie kwa YouTube na venye uwe lipa." He, Nikamwambia inafunguliwangu aje, akanifungulia by the way.
Ukaingia.
Nikaanza. Kwanza nilianza na mambo za manywele. Nilikuwa naeka nikishuka na upload, nikishuka na upload.
Una record manywele una upload.
Ah, nikasikia hiyo kitu imenibore, watu hawawatch. Si unaelewa venye ukianzisha anzisha YouTube venye inakuanga challenges zinakuanga mob.
Hiyo ni ya wanawake pekee una.
Juu unaekanga videos, hakuna kitu mbaya kama kuweka video na unaona haisongi.
Unapata ati 2 days, 2 days 10 views.
Unasikia ume give up. 10 views.
Wewe mwenyewe umeiwatch mara tatu.
Na inaweza enda almost one year.
Ndio imefikisha 25.
Haijaisonga. Hey, mi nikaamua niache kwanza.
Uchange content, ukaacha kwanza.
Sijai change, mi nikaacha. Mwaka mzima sijaiweka kitu. Hey, sasa nimeanza juzi.
But content,
After tena ameni encourage.
Mtu the same same person.
Mtu mwingine akaniambia, "Mercy, uendelee na nini ama utafute content unaweza fanya."
Mtu mwingine.
Hey, mi nikakaa hivi. Siku moja nikiwa nimekaa, dem mwingine akaniambia twende, yeye anaendanga kuact na Masha. Twende kwa Masha tukafanya nini? Tukaact. Juu Masha utafuta mademu wa kuact.
Wa kuact.
Masha anafanyanga content.
Huyu Masha anasemanga enda home.
Masha TV, Masha TV.
Enda home.
So tukaenda tukachapa content moja. Nikaona hey, si hii ni vizuri naweza kuwa naeka kwa channel yangu.
Imeweza. Kwa channel kwa
Mi nikaenda tukafanya video kadhaa na yeye. Nikakuja nikaweka kwa nikaona inasonga. Hapo nikaanza kupata courage, motisha.
Ile motisha sasa.
So naeka, naenda tuna shoot video, naenda kama hiyo siku tuna shoot video kama nne, nakuja na upload hiyo wiki. Nikaanza kuona, hey, kumbe bado nasonga.
Kuna kitu. Sasa hapo ndo ulijipa hopes sasa.
Sasa hapo ndo nilijipa hopes. Na si kitambo, ni juzi tu. Juzi.
So, Mercy, uko na wazazi wako wote?
Niko na wazazi wote.
Are they supportive to you ama wanasema ujilee?
Wako supportive.
Wako supportive.
Hakuna mzazi by the way hakuangi supportive kwa mtoto wake. Wako supportive sana.
Wako supportive. Okay, kitu kingine ningependa kuuliza Mercy, hatukuwa tupige story mingi sana. Was just to know more about you na tumejua jua zaidi na mwenye hajajua maybe atataka kutuambia ataka kujua nini. Mercy, ningependa kuna a lot of ladies wako huku nje, mostly wenye wanaochi nini. Umesema umewahi date mwanaume wa nje ya Kenya. Ni Mkenya but ametravel. Hiyo ni kufly ama kutravel abroad?
Ametravel.
Ni kufly.
Alitravel. In fact, huyu mwanaume tukupatana kwa nini online before, yani venye ilikuwa aje? Venye sasa baba mtoto wangu alipass, huyu jamaa alikuanga huku. Tulijuana kitambo.
Osonda aende.
Before aende, sasa tulijuana but ni ile tulikuwa tunajuana juu juu, alikuwa anajua huyu jamaa wangu sasa.
Akarudi kijuujuu ya. Oh.
Sasa after tuliachana ndo tena akaanza kunichati hivyo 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 tu hivyo tu hivyo ndo tulijipata tu.
Mkakuwa tena kimoja. So mimi niko na mafans wengi hapa. A lot of them wanafanya majuu. Wako Kenya, wako majuu. Na hao ndo mafans wengi wenye mimi naonanga wenye wako close kwangu. Pia wengine wako Kenya. But how do you advise them? Kulingana na wewe kile kimekupata, how can you advise them?
Mi kenye naweza kawa advice, mtu akiwa huko majuu, usiwahi amini, mi kitu najua tu. Eh? Ama mtu ako huku Kenya, mi naweza sema yangu juu yangu nime experience.
Ilikuwa ya huku Kenya.
Mi nilikuwa huku Kenya. Ukiwa Kenya na mtu wako ako majuu, na huyo mtu hujamsoma first, na hujui ako aje, huwezi weka 100%. Unaona kama mi siko, unaona kama mi kitakuramba.
Kwake. Kitakuramba.
Unaona kama mimi nilikuwa najua niko na mtu. In fact sahii ningekuwa nimeolewa kitambo.
Lakini kilikuramba.
Tungekuwa tumeoana, hata nika have second born na tukasettle. But unaona kiliniramba. Juu mtu tu kwa tumekaa na yeye sijui ako aje, ni kuongea tu. Na kuna ma pretenders, hujui true colors ya mtu.
Kuna ma pretenders by the mtu anasema nakupenda.
Not unless ukae na mtu.
Alafu kama kitu hujai jua, acha nikwambie kitu kimoja. Semi kwa ubaya, but just a story tu. Wanaume wa Kenya wanaonanga mademu wako juu wako na pesa. Sasa niongee tu.
Kweli.
Sasa akipata ka chance kukatia demu wako majuu, anamconvincing in the whole way. Yani it's like anajifanya mzuri, what, anajua tu kuna pesa itakuja eh.
Takuja.
Ama kuna huyu demu nikimwambia tuma kakitu atatuma. The same same ladies wenye wako Kenya wakidate wanaume wako huko. Hivyo ndo wanajuanga tu huyu mtu ameenda kutafuta pesa na akirudi tutakula vizuri vizuri. But si eti kuna kuanga na relationship ya ukweli. Hiyo ni kitu pia mimi nimei experience kitu kama hiyo. Mimi nimeidate mtu wako nje ya Kenya.
Tulidate, tukakaa, tukakaa, tukakaa almost one year. Tuliachana bila kujua. Hata tu kwa onana hivi, but relationship ilishika kushika. Hata mpaka alikuwa ananiambia nitumie mahali 200 bob nitakuwekea, nitumie sio, mimi najua tu hiyo pesa itatu. End month nitakupea, sijui nini nini. Unajua the problem is that watu wanaendanga huko most of wanatumianga line za Airtel. Umeijua hivyo? Kwa WhatsApp ama wapi wapi. So you can't make a call through that line. So hiyo ni WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Huyo mtu anaweza fika hapa, anaweza fika hapa karibu niseme country bus.
Ali WhatsApp peke yake.
Anaweza shuka hapa airport. Anaanza kutumia line yake ya Safa, yes, of which yenye haujui.
Safaricom.
So utaanza kusema alikuja, akakuja, akakuja. Utasikia alikuja na akaenda tena. Ama akakuja na hizo akakwambia hata sikutaki. So when you are dating this long distance relationship, watch out. Watch out kitu ya kwanza. Pia we penye uko don't
Usikuwe sure na mtu, mi siwezi kuwa sure na mtu. Unaona kama huyo nilikuwa sure ni mtu mzuri, but venye alifika ikakuwa kitu tofauti.
Kitu tofauti.
Kitu tofauti.
So mi wa advise watu tu just watch out. Angalia kenye kiko. Kama unaona mmependana ni sawa, hatuwezi ingilia mapenzi ya watu, si ndio? Na hatuwezi ambia mtu wacha. We fanya kenye unaona kinakufurahisha. It's you and him or you and her. That is the end. Mazi wenda sitaki kukufungia nje, maybe kuna kitu nataka kuambia mtu pale tukimalizia.
Mi kitu naweza sema sina mengi, but wenye mmesikia, you have to be keen na mtu mwenye mko na yeye. So na mi kenye najua siwezi trust mtu mwenye ako nje, mwenye tujazoeana, mwenye sijui ako aje, not unless akuwe bwanangu na hata bado juu anaweza kuja. Unajua watu, mtu anaendanga tena alafu anakuja kama ameoa.
Yeah.
Mtu anakuja kama ameoa nini nini. Kwanza mimi nilichukia watu
Wengine nasikia wanaoananga tu kwa simu.
kwa simu.
Wanapangana, wanatumiana pesa, wanajenga nyumba. Mtu anakuja unaweka kwa akili kumbe asha move in na mwingine. Ama sijui asha move on na mwingine.
Hivyo kuko.
Mi hivyo ndo kuko. Mi sina lingine ila maybe unataka kutuma kuacha mambo yako pale wa kusubscribe pia utajiita nani?
Mi najiita Mercy Nzilani, muende kwa channel yangu msubscribe. Na vile mmesikia nafanyanga loyalty test, yani nafanyanga hakuna kitu siwezi fanya in fact. Na wenye wako na show pia wakinitaka kuanika, mtu anataka kuanika bwana yake, mtu anataka kuanika mama yake, mtu anataka kuanika bibi.
Bibi yake, brother yake, ndugu. Unajua unaweza anika kila mtu.
Tuko hapa, tuko hapa eh.
Naonanga unasema huyu sasa alikulana na huyu.
Tunawapatanga wakikulana by the way.
Huh.
So muende kwa channel yangu muone venye tunawapatanga wakikulana.
Direct.
Tunawapatanga kito.
Mimi mtu haezi nipata nikikulana.
Kama wenye tulipata juzi, wengine tulipata juzi wakikulana live.
We.
Tuliwapata. Unajua hapa inakuanga hivi. Inakuanga sasa tuseme ni mama anashuku bwana. Ana make sure ile siku anakuja kunitafuta twende kwake.
Ako.
Ana make sure
Huyo mtu aliingia.
aliingia. So ile time tunaongea pale haraka haraka hivyo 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 asitoke, tunawakuta.
Wanakulana.
Sasa hapo mtu hawezi jitoa. Tunapata wanakulana ama tunapata kama wamemaliza kukulana.
Hi guys. Kukulana, hawajavangwa. Mimi nimesema asanteni sana sina lingine. Kama mtahitaji manzi tupike naye story tena, wacha tuseme next time. Mimi nimesema asanteni sana na maybe tupatane kesho. Mungu awabariki na azidi kuwatendea mema. Mimi nimesema asanteni na tupatane kesho. Bye bye.